Jua ushuhuda wa Yesu ni roho wa unabii na mwanga wa wana wa Mungu. Hakika Mungu hatafanya lolote bila kuwafunulia manabii siri yake. Je, wajua ushuhuda wa Yesu ni roho wa unabii na mwanga wa wana wa Mungu. Hakika Mungu hatafanya lolote bila kuwafunulia manabii siri yake. Mungu zamani alinena na baba zetu kupitia watumishi manabii wake, na katika siku hizi za mwisho anena kupitia mwanawe aliye mrithi wa yote. Mungu zamani alinena na baba zetu kupitia watumishi manabii wake, na katika siku hizi za mwisho anena kupitia mwanawe aliye mrithi wa yote.
Nabii siye mteule wa watu, siye anayejiteua, bali ni kazi yake Mungu.
Ndiye huwapa watakayoyasema, watu wajulishwe juu ya pambano liwajialo.
Nabii siye mteule wa watu, siye anayejiteua, bali ni kazi yake Mungu.
Ndiye huwapa watakayoyasema, watu wajulishwe juu ya pambano liwajialo.
Mungu zamani alinena na baba zetu kupitia watumishi manabii wake, na katika siku hizi za mwisho anena kupitia mwanawe aliye mrithi wa yote. Mungu zamani alinena na baba zetu kupitia watumishi manabii wake, na katika siku hizi za mwisho anena kupitia mwanawe aliye mrithi wa yote.
Msizime roho, msitweze unabii, heri asomaye kusikia na kuyashika haya yote. Mwenye sikio asikie Roho wa Mungu aambia makanisa, ashindaye atayakula mema. Msizime roho, msitweze unabii, heri asomaye kusikia na kuyashika haya yote. Mwenye sikio asikie Roho wa Mungu aambia makanisa, ashindaye atayakula mema.
Mungu zamani alinena na baba zetu kupitia watumishi manabii wake, na katika siku hizi za mwisho anena kupitia mwanawe aliye mrithi wa yote. Mungu zamani alinena na baba zetu kupitia watumishi manabii.
Hatimaye umewadia. Na siku ya leo tuna bahati kubwa kuwa na pastor wa district, na nitamkaribisha atuletee salamu, kisha mkaribishe mnenaji wa siku ya leo, Pastor Paul. Karibu.
Haleluya, wapenzi wa Bwana. Haleluya. Bwana asifiwe. Tunashukuru Baba Mwenyezi Mungu kwa kutupatia nafasi siku ya leo tena tuweze kuja kusanyika hapa tusikie neno la Mungu. Na nashukuru kwa sababu watu wa Mungu wameendelea kuja na kusikiza neno hili ambayo inatangazwa hapa Masimba Market. Kama kuna watu ambao wako na bahati, watu ambao wamebarikiwa katika majuma haya mawili ambayo inaendelea, ni watu wa Masimba kwa jumla. Kila mmoja amekaribishwa, wale ambao wameketi hapa, wale ambao wana shughuli zao wakifanya biashara, wale ambao wanasafiri, ambao wako hapa wanasikia sauti hiki, wote wamekaribishwa na wote wamebarikiwa. Jambo la pili, tunashukuru kwaya kutoka Chipopi kwa kuweza kuja kuhubiri pamoja nasi katika Masimba Market, na kwa hakika mumetubariki sana sana na nyimbo zenu. Imenipeleka mbali nikikumbuka mambo ambayo iliyotendeka zamani wakati nilipokuwa mtoto. Juu kuna mama mmoja ambaye alikuwa safarini kutoka Lolgorian kuja Kilgoris na akapata lift ya bure kwa sababu hakukuwa na magari. Huyo mama alikuwa na mzigo mkubwa ambaye ilikuwa inachokesha. Alipopata Msamaria mwema akampatia lift, mama alipoingia gari alishindwa kutoa mzigo wake na kuegea chini aweze kuketi starehe. Mwenye gari akamwambia, tafadhali shukisha mzigo kwa sababu nimekusaidia ili wewe uweze kupata kupumzika. Lakini hakuelewa. Mwenye gari akalikasirika, akaona kazi yake haikutambuliwa, akashukisha yule mama. Mama akaendelea tena kutoa jasho kubeba mzigo. Jioni kampata, na unajua sehemu hizo kuna wanyama wengi. Wanyama wakakutana na mama wakamrarua akafa. Kesho alipatikana akiwa amekufa sehemu vipande vya mili. Kama aliweza kusikia instruction, angepata lift, angeenda vizuri, afike nyumbani salama. Nimeona hiyo mzigo ambayo ilikuwa iko hapa inaashiria kusema kwamba wewe uko na mzigo mkubwa. Leo upate kutupa hiyo mzigo uweze kuwa huru. Sitakuwa ni bora? Haleluya, wana wa Mungu, mtoe hiyo mzigo, watu wa Masimba Market, kwa sababu hii ndio wakati ambayo inafaa kwako. Sasa hivi nataka nilete mtumishi wa Mungu Omosani Entawuo Olchore. Unajua Omosani ni Kigusii. Ukienda huko Masaini anasema Olchore, ukiingia ile rafiki ya ndani tunasema Entawuo. Kwa hivyo Entawuo, unajua sasa huyu anakuwa Entawuo kwa sababu tulianza mbali. Na tena wanakuja hapa na nilikuwa pamoja na mimi. Kwa hivyo anakuwa Entawuo, akuja nene neno la Mungu. Sasa nataka msikie vizuri. Ni wangapi pamoja nami wanasema karibu jioni ya leo atubariki na neno la Bwana? Karibu mchungaji.
Ningependa kuchukua nafasi hii na kuwasalimu wote katika jina kuu na tamu la Bwana wetu Yesu Kristo. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe.
Asante sana, ningependa kushukuru watumishi ambao wameondoka. Mungu awabariki. Wakaaji wa Masimba, naendelea kuwakaribisha katika fundisho la sasa la unabii. Kama kawaida, chukua kalamu yako, chukua Biblia yako ili tupate kuandamana pamoja katika sehemu ya unabii ikiwa inaambatana na ujumbe wa malaika watatu na ujumbe wa milele. Mungu na wabariki sana. Asante Pastor Singo, Mungu akubariki. Ni kweli tumetoka mbali, ukiwa katika idara ya evangelism, ukiwa kwenye ofisi, tulifanya kazi mara nyingi tukikutana mahala pamoja, na leo tumefutana mpaka Masimba. Mungu azidi kukubariki kwa jina la Bwana. Basi nataka kuchukua muda, naomba pia kuwashukuru wanakwaya kutoka Chibuobi, Mungu awabariki, na pia wanakwaya wa MASIMBA Central, Mungu awabariki. Wimbo huo mtaimba tu mpaka nimalize Kristiani kwa jina la Yesu. Hiyo ni theme song. Tulimaliza hiyo na after tukasema hiyo ni theme song na itumike kwa jina la Yesu. Nataka kuingia katika Biblia ili tupate kuandamana kwa pamoja. Tuendelee katika somo hili la unabii. Wapendwa, nataka niwaambie ya kwamba ukweli hauna formula. Ukweli hauna nini wapendwa? Haina formula, ila isemwe jinsi ilivyo. Kufanya maamuzi ni wewe binafsi. Muhimu kwangu kama mtumishi wa Bwana ni kusema kile ambacho Yesu ameniagiza niseme kwa jina la Bwana. Hivyo ndivyo ilivyo. Unajua, mara nyingi wahubiri wengi wamependa mambo ambayo ni rahisi ya kuwafurahisha watu. Isaya 30 fungu la 9 na fungu la 8, fungu la 10. Mara nyingi watu wa Kristo wengi wa siku hizi wanataka kuhubiriwa mambo yanayowaingia, mambo yanayowafurahisha, mambo yasiyotaja dhambi zao, mambo yasiyowarekebisha. Ndio wanataka waseme tulifurahi na hivi na hivi. Lakini sikiliza vile maandiko inavyosema, 30:9 na 10, msomaji.
Biblia inasema,
Ndio.
kwa maana watu hawa ni waasi,
Kwa maana watu hawa ni waasi, watoto wasemao uongo,
watoto wasemao uongo, watoto wasiotaka kusikia sheria ya Bwana,
watoto wasioitaka kusikia nini?
Sheria ya Bwana.
Sheria ya Bwana. Twende.
Wawaambia waonaji msione,
Wawaambiao waonaji msione, wawaambiao waonaji msione, twende.
na manabii msitoe unabii wa mambo ya haki,
Na manabii msitoe unabii wa mambo ya nini?
Ya haki.
Ya haki. Yaani wanaambia wachungaji, maaskofu, msituambie maneno ya haki ya kweli. Maneno yao wanahitaji teremka.
Tuambieni maneno laini,
Tuambie maneno laini, maneno mazuri ya kutupendeza. Tuelekee mbele.
hubirini maneno yadanganyayo,
Hubirini maneno yafanyayo nini, msomaji?
yadanganyayo,
Kumbe watu wanataka kuhubiriwa maneno yafanyayo nini?
yanayodanganya.
Eti tuhubirie Yesu. Sikia, una habari ya kwamba Yesu alihubiri ujumbe ambao unakata. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yesu alihubiri ujumbe mkali sana. Mfano, angalia hapa 13:31 mpaka 32 kitabu cha Luka 13. Tuangalie ujumbe wa Yesu ulikuwa aje, msomaji.
13.
Yeye ndiye nianza maneno nikielekea mbele. 13:31 kitabu cha Luka.
Biblia inasema, saa ile ile Mafarisayo kadhaa
Ndiyo. Saa ile ile Mafarisayo kadha wa kadha walimwendea wakamwambia, toka hapa uende mahala pengine, kwa sababu Herode anataka kukuua.
walimwendea wakamwambia, toka hapa uende mahali pengine, kwa sababu Herode anataka kukuua. Akawaambia, nendeni mkamwambie yule mbweha,
Wakamjibu, Yesu akawaambia nini, msomaji?
nendeni mkamwambie yule mbweha,
Nendeni mkamwambia yule nani?
mbweha, mbweha,
Yule nani? Hivyo Yesu aliita Herode nani?
mbweha, mbweha.
Aliita Herode nani? Ilikuwa ujumbe rahisi?
Hapana,
Ilikuwa ujumbe wa kupendeza?
Ponya wagonjwa.
Natoa pepo na kuwaponya wagonjwa, siku ya tatu nakamilika.
Siku ya tatu nakamilika.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ndio maana ujumbe wa manabii haikuwa rahisi kwa jina la Bwana. Wapendwa, tuamini na tuombe. Baba yetu utukuzwe. Asante kwa wakati na masaa. Asante kwa watumishi ambao umewatumia. Jina lako litukuzwe. Tunapoelekea mbele, Baba tuongoze, tufunulie yale ambayo unaotaka tuendelee nayo, na zaidi ya yote uninyang'anye yaliyo ya kwangu Baba, unipe ya kwako niyaseme, na zaidi ya yote wakaaji wa Masimba wote wapate kutambua ukweli na kweli huu upate kuwaweka huru. Asante maana wewe ni mwema. Chukua ushukani tangia sasa hadi tamati la fundisho, na ni katika jina kuu na safi la Bwana wetu Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen. Asante. Kila wakati nimekuwa nikiwakumbusha watu wa Mungu ya kwamba unabii kwa Mkristo ama kwa kanisa la Mungu, unabii ni taa. Unabii ni taa inayomulika mahala penye giza. Na tukaangalia hapo ni kulingana na mujibu wa 2 Peter chapter 1 verse 19. Ukisoma Psalms 119 verse 105 ama Zaburi 119 fungu lake la 105, Biblia inasema neno lako ni nini? Ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu.
Sawa. Kwa njia zangu.
Na neno ni nani wapendwa? Kumbuka neno ni Yesu. Yohana 1:1 Biblia inasema hapo mwanzo kulikuweko na nini wapendwa?
Na neno
Na neno. Naye neno alikuweko kwa nani?
kwa Mungu alikuwa Mungu,
Naye neno alikuwa ni nani? Alikuwa Mungu. Na ndiposa Yesu akiwa katika ombi lake akiombea wanafunzi wake, Yohana 17 fungu lake la 17 Injili, Biblia inasema uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndilo nini wapendwa?
ndiyo kweli.
Ndilo kweli. Kumbe kama kuna kitu Masimba, mkaaji wa Masimba, rafiki yangu, kama kuna kitu inastahili kukusafisha ni neno likurekebisha kwa jina la Yesu.
Amen.
Haya wapendwa, na ndiposa angalia katika Biblia tunapoingia kwa undani, tukaangalia mwanamke kahaba, tukaangalia jinsi yake, kwa nini inatumika. Tukaona mwanamke kahaba ameketi juu ya mnyama. Maelezo yake kwa undani, ukiangalia tabia zake, alikuwa na majina ya makufuru. Halo, Bwana asifiwe.
Yes. Amen.
Alikuwa na majina ya makufuru. Kumbe tabia yake, ukiangalia tabia ya pembe mdogo inaingia kwa mwanamke kahaba. Kwa lugha rahisi, watu wa Masimba, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mwanamke kahaba ni Rumi ya kipapa. Kivipi? Walimuacha nani? Walimuacha mume. Walimuacha nani?
Alimwacha.
Walimuacha mume. Mume ni nani? Mume ni Kristo. Na sheria, na vile mtumishi ambao wamesoma kitabu cha Warumi, sheria hufunga mke kwa mumewe, mke akiwa angali hai mpaka siku ile atakapokufa, ndiposa atakuwa huru. Halo?
Yes.
Swali, Yesu amekufa?
Hapana.
Yesu yuko hai siku zote. Amina.
Amen.
Ina maana sheria zake haziwezi badilika kwa jina lake.
Amen.
Na ndio unaona sheria ya Mungu ukiishika katika maandiko, sheria ni kamilifu. Zaburi 19 fungu lake la 7, sheria ni gani? Ni kamilifu. Msomaji, sio ni maneno yangu jamani, changamkia andiko 19:7, 19:7 ndiyo maandiko inasema sheria ya Bwana ni gani?
Zaburi 16 19:7 Biblia inasema sheria ya Bwana ni kamilifu, ni kamilifu, huiburudisha nafsi.
Ni kamilifu, huiburudisha nafsi.
Ushuhuda wa Bwana ni amini.
Ni nini? Ni amini. Asante. Hiyo sheria ni kamilifu, na ndio sikia, ukitaka uwe na amani katika nchi ya Kenya lazima ushike nini? Katiba. Na pia ukitaka uwe na amani pamoja na Mwenyezi Mungu lazima ushike nini mpendwa?
Sheria zake
Sheria yake Mwenyezi Mungu. Amri zake ngapi? 10.
10.
Thibitisho. Zaburi 119 fungu lake la 165.
Psalms 119 verse 165.
164 Biblia inasema wana amani nyingi waipendea sheria yako
Ndio. Wana amani nyingi waipendao sheria ya nani mpendwa?
ya Bwana,
Sheria ya Bwana.
wala hawana la kuwakwaza,
Wala hawana la kufanya nini?
la kuwakwaza.
La kuwakwaza. Kumbe sheria ya Mungu tukiishika tunakuwa na amani. Haleluya!
Amen.
Kitabu cha Isaya 48:18, Isaya anasema nini? Isaya 48 fungu lake la 18, msomaji.
Biblia inasema laiti ungalisikiliza amri zangu,
Ndiyo. Laiti ungalisikiliza amri zangu,
ndipo amani yake ingalikuwa kama mto wa maji,
ndipo amani yako ingelikuwa kama mto wa nini?
wa maji.
Wa maji. Kumbe watu wakisikiza amri za Mungu wanakuwa na amani.
Na Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sikiliza rafiki yangu, tukaangalia mwanamke kahaba, wakang'oa sheria ya Biblia, pembe mdogo, kanisa la Kirumi likang'oa sheria namba 2 inayopiga marufuku kuabudu nini? Ibada za masanamu. Wakang'oa, wakaendelea na kuweka masheria zingine tofauti mpaka wakafika sheria ya 10, wakaigawa, wakatua wei na ibada ya Mungu. Ndio maana ameachana na Mungu, anaitwa mwanamke kahaba kwa sababu aliwacha ibada ambaye Mungu mwenyewe baada ya kufanya kazi kwa siku 6 akastarehe siku ya ngapi wapendwa?
Ya saba
Siku ya 7, akaibarikia na kufanya namna gani?
na kuitaka.
Na kuitunza. Kwa lugha rahisi, ukienda kanisa kinyume na vile Mungu alivyoanzisha, wewe uko chini ya ibada ya mwanamke yupi? Mwanamke kahaba, kinyume na maandiko. Rafiki yangu, ingelikuwa heri ukubali ingie ibada ya Yesu, maana ibada ya Yesu ni ile aliyeanzisha.
Amen.
Tukaangalia katika maandiko, ibada ya Yesu alianzisha tarehe 7 mwezi wa kwanza mwaka wa kwanza wa uumbaji, akapumzika Sabato siku ya Jumamosi.
Amen.
Hivyo ndivyo ilivyo. Tunapoelekea mbele, rafiki yangu, sasa nataka nikuingishe mahali, nitaweka kipengele kimoja baadaye nikimalizia kile ambacho cha kikombe cha mwanamke kahaba, lakini leo nakukaribisha katika kitabu cha Ufunuo 13 sehemu ya kwanza. Sehemu ya kwanza, umakinike sana, nitaenda kwa haraka kwa hiyo sehemu. Ufunuo 13 fungu lake la kwanza, msomaji.
Biblia inasema nikaona mnyama akitoka katika bahari.
Ndiyo, nikaona mnyama na leo jawabu mlifanya tuko hapa. Hey, hii picha ikuja hapa juu. Yes. Hii. Yes, daktari. Changamuka Naftali mbio. Picha hiyo ikuje juu. Maana ndio naizungumzia hapa, songesha hata hiyo kando. Na dili na hiyo. Yes. Asante. Ufunuo 13, msomaji.
Biblia inasema kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari
Akitoka katika bahari mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake ana vilemba ngapi?
mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake ana vilemba 7, vilemba 10, ana vilemba 10, na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru, ya makufuru.
Vilemba 10, na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru. Tuelekee mbele.
Na yule mnyama niliyemuona
Na yule mnyama niliyemuona alikuwa mfano wa chui,
alikuwa mfano wa chui, na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu,
ilikuwa kama miguu ya dubu, na kinywa chake kama kinywa cha simba.
na kinywa chake kama kinywa cha simba.
Ndiyo, yule
Yule joka akampa nguvu.
joka akampa nguvu. Msomaji tulia. Joka ni nani? Tuulize maandiko. Ufunuo 20 fungu la pili. Ufunuo 20 fungu lake la pili, msomaji.
Biblia inasema akamshika yule joka, yule nyoka wa zamani ambaye ni Ibilisi na Shetani, akamfunga miaka 1000.
Ndiyo, akamshika yule joka, nyoka wa zamani ambaye ni Ibilisi na Shetani, akamfunga miaka 1000. Asante. Kumbe joka maandiko inaashiria shetani. Tusalimiane kidogo kama unanisikia. Asante. Joka ni shetani. Kumbe kama maandiko joka ni shetani. Yule joka akanena kama joka. Oh, halo.
Yes.
Akanena kama joka. Huyu mnyama alitoka katika bahari, alikuwa kama nini? Msomaji kwanza, alikuwa kama nini?
Kama simba.
Kama
Kama chui.
Asante Mungu awabariki washiriki. Alikuwa kama nini?
Chui.
Kama chui. Twende.
Na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu.
Na miguu yake Chui ndiyo hii ambayo ilikuwa ni ufalme nini wa Uyunani, Grecian Empire. Tuelekee mbele msomaji.
Na kinywa chake kama kinywa cha simba.
Na kinywa chake Kama kinywa cha simba.
Yule joka
Kinywa chake. Aya, asante. Kinywa chake kilikuwa kama kinywa cha nini?
Ya simba.
Simba. Simba ilikuwa ni ufalme gani? Ufalme wa Babeli. Haya, tuelekee mbele msomaji, tuelekee mbele.
Nisome. Na kinywa chake kama kinywa cha simba.
Na kinywa chake Kama kinywa cha simba.
Yule joka akampa nguvu,
Yule joka akampa nguvu,
akampa Mungu nguvu zake na kiti chake cha enzi
Miguu, msomaji, miguu ya huyo mnyama ilikuwa kama miguu gani?
ya dubu.
Miguu ya dubu. Swali, dubu ilikuwa ni ufalme wa nchi gani? Ufalme wa Umedi na nini na Uajemi.
Wacheni
Hiyo ina maana kwa lugha rahisi, mnyama wa Ufunuo 13 ana tabia zote, ana tabia zote
kidogo, mhubiri ni adjust mic.
sawa, ana tabia moja. Asante, tunashukuru sana, asante. Hapo sawa, usitoe hapo, waachilie hapo sasa. Yes, inasikika vyema, asante. Yule mnyama alikuwa na sifa, nataka tuende polepole. Alikuwa na sifa za wanyama wa Danieli ngapi? Danieli 7, ambayo tuliona Danieli 7 alionyeshwa wanyama wakubwa ngapi? Wanne.
Wanne.
Wa kwanza alikuwa kama nini?
Kama simba.
Kama simba. Wa pili alikuwa kama nini? Kama dubu. Wa tatu alikuwa kama nini? Kama chui. Wa nne alikuwa nini? Hana jina. Mnyama wa kutisha, mwenye nguvu, mwenye uwezo mwingi. Mnyama wa nne alikuwa na jina. Sikiliza, tunapoelekea mbele sasa, kumbe Ufunuo 13 ina tabia ya Danieli ngapi? 7.
Saba.
Na ukiangalia ana majina ya nini?
Ya makufuru.
Ya makufuru. Kwa lugha rahisi, nataka leo pia nitagusa kipengele cha wakati. Swali, wewe pastor, hii maneno inamaanisha nini? Kitabu cha Hosea 12 fungu lake la 10, msomaji. Hosea 12:10, Biblia inasema tena, ndiyo tena nimenena nao manabii, nami nimeongeza maono, na kwa utumishi wa manabii nimetumia nini?
12:10 Biblia inasema, tena nimenena nao manabii, nami nimeongeza maono, na kwa utumishi wa manabii nimetumia mifano, mifano
Mifano. Kumbe Mungu anatumia mifano. Hivyo unapoangalia inatumia mfano. Mnyama anaashiria nini? Ufalme, kulingana na kitabu cha Danieli 7:17 na Danieli 7:23. Hivyo ndivyo ilivyo. Tunapoelekea mbele sasa, nataka tuende taratibu. Yule mnyama alikuwa na tabia zote, na zaidi ya yote alikuwa na majina ya nini?
Ya makufuru.
Ya makufuru. Msomaji, nataka utiririke na andiko mpaka 10 ndio nieleze maneno kinagaubaga.
Nianzie wani.
Ndio.
Kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake ana vilemba 10, na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru.
Ehe, mwenye pembe 10 na vichwa 7, ndio ana virembo 10, na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru.
Na yule mnyama niliyemuona alikuwa mfano wa chui, na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu, na kinywa chake kama kinywa cha simba.
Ndio alikuwa mfano wa chui, na miguu yake kama miguu ya dubu, na kinywa chake kama kinywa cha simba.
Yule joka akampa nguvu zake
Yule joka ni shetani, akampatia nguvu zake na ndio
na kiti chake cha enzi na uwezo mwingi. Nikaona kimoja cha vichwa vyake
kichwa chake kana kwamba
kana kwamba kimepigwa jeraha la mauti, na pigo lake la mauti likapona
ndio na pigo lake lilikuwa limetiwa jeraha, ila pigo lake la mauti likaanza kufanya namna gani?
kupona.
Likaanza kupona,
Dunia yote ikamstaajabia yule mnyama,
ikamsababia yule mnyama,
wakamsujudu yule joka,
wakamsujudu yule joka, kwa
kwa sababu Alimpa huyu mnyama uwezo wake,
So kwa lugha rahisi, shetani akapatia Rumi ya upapa nini?
uwezo wake.
Uwezo, uwezo wake. Twende.
Nao wakamsujudu yule mnyama
Nao wakamsujudia yule mnyama wakisema,
wakisema, ni nani afananaye na mnyama huyu?
nani anayefanana na mnyama huyu?
Tena ni nani awezaye kufanya vita naye?
Nani awezaye kufanya vita naye? Twende.
Naye akapewa kinywa cha kunena
Akapewa kinywa cha kunena nini?
maneno makuu ya makufuru.
Maneno makuu ya makufuru.
Akapewa uwezo wa kufanya kazi yake miezi 42.
Akapewa uwezo wa kufanya kazi yake miezi ngapi?
42.
42.
Akafunua kinywa chake amtukane Mungu na kulitukana jina lake
Akafunua kinywa chake ili amtukane Mungu na kulitukana jina lake na maskani yake, nao wakao mbinguni,
na maskani yake, nao wakao mbinguni. Tena akapewa kufanya vita na watakatifu na kuwashinda.
ndiyo, na kuwashinda.
Akapewa uwezo juu ya kila kabila na jamaa
Akapewa uwezo juu ya kila kabila na nini na jamaa na lugha na taifa,
na jamaa na lugha na taifa, na watu wote wakao juu ya nchi
na watu wote wakao juu ya nchi wakamsujudu.
watamsujudu kila ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo,
Aha. Alikuwa limeandikwa katika kitabu cha uzima cha nani?
ya mwana kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia.
Cha mwana kondoo. Ndiyo,
Mtu akiwa na sikio la kusikia
mtu akiwa na sikio la kusikia anafanya nini?
na asikie,
Hata mimi nasema kwa watu wa Masimba, mtu akiwa na sikio la kusikia anafanya namna gani?
na asikie.
Teremka na andiko.
Mtu akichukua mateka atachukuliwa mateka,
Ndiyo, mtu akichukua mateka naye pia atafanya namna gani?
atachukuliwa mateka.
Na unabii huo ulitimia, nitakueleza vile ulivyotimia katika maandiko. Twende.
Mtu akiwa kwa upanga
Mtu akiua kwa upanga naye pia atauawa kwa nini?
atauawa kwa upanga, kwa upanga.
Kwa upanga. Twende.
Hapa ndipo penye subira na imani ya watakatifu,
Hapa ndipo penye subira na imani ya nini?
ya watakatifu.
Ya watakatifu. Asante. Memaliza fungu la 10, si ndio? Sasa angalia, nataka tuende taratibu. Tumeona mnyama anasimamia nini? Kanisa. Nini kukumbushana, tuende kwa haraka. Pembe 10. Pembe inasimamia nini?
Ufalme,
Pembe ni ufalme. Kulingana na Danieli 7:24, pembe ni nini? Ni ufalme. Maji inasimamia nini?
watu wengi
Watu wengi. Kulingana na kitabu gani? Cha Isaya 17:12 na kitabu cha Ufunuo 17:15. Maji inaashiria watu wengi, lakini pia mnyama huyu alikuwa na tabia za Wamedi na nini na Wajemi pamoja na Wababeli, alikuwa nazo.
na Wajemi,
Kivipi sasa ukimwangalia alikuwa na hizi tabia zote? Tuliangalia juzi tukaona Wamedi na Wababeli walikuwa wanaabudu nini mpendwa?
miungu
Sanamu, miungu. Tukaangalia masanamu zote zilianzishwa na Babeli, ambayo tuliangalia zinapatikana kwenye Rumi ya upapa. Ukienda kwenye ndani ya kanisa unapata nini wapendwa? Unapata masanamu za kina Yusufu na Mariamu, kinyume na nini?
na Biblia
Na maandiko na mitume wengine. Sikia. Ukiteremka sasa, ukienda mbele katika Biblia unakuja kugundua tena walikuwa na tabia ya Umedi na nini na Wajemi.
na Wajemi
Swali, Wamedi na Wajemi tuliangalia sehemu ya kwanza, walikuwa na sheria isiyofanya namna gani?
isiyobadilika.
Isiyobadilika kulingana na mujibu wa kitabu cha Danieli 6 fungu la 8. Pili, tabia ya Wamedi walikuwa wanaabudu nini? Mwanadamu. Swali, wakaaji wa Masimba, leo hii kuna watu wanapiga magoti mbele za mwanadamu? Kuna watu wanapiga magoti mbele za mwanadamu?
Ndio, ndio,
Na tukaona hiyo ni makufuru. Makufuru ya kwanza tuliona mwanadamu akijifanya kuwa Mungu anafanya nini?
anakufuru.
Anakufuru. Yohana 8:30 mpaka 33. Soma ile fungu msomaji. Yohana 8 fungu la 30 mpaka 33. Twende kwanza.
Biblia inasema
Na by the way, kabla hujasoma, aliye na swali lake anaruhusiwa kuuliza nini? Swali. Nataka niweke hiyo ieleweke vizuri. Kama una swali, usema walifundisha na wakakataa maswali ifanye namna gani? Isiulizwe. Tunaalika maswali kutoka kwa watu wowote, kutoka kwa wahubiri, hata wakiwa mabadili, waulize maswali kwa jina la Yesu. Tuendelee mbele msomaji.
Yohana 10:30.
Yohana 10:30, mimi na Baba, twende.
Mimi na Baba tu mmoja,
Mimi na Baba tu nini?
tu mmoja.
Twende.
Basi Wayahudi wakaokota mawe tena ili wampige.
Wakaokota mawe tena ili wamupige.
Yesu akawajibu, kazi njema nyingi ninawaonyesha zitokazo kwa Baba.
Yesu akawajibu, zitokazo ndiyo
Kwa ajili ya kazi ipi katika hizo mnanipigia kwa mawe?
kwa ajili ya kazi ipi katika hizo mnanipiga kwa mawe?
Wayahudi wakamjibu,
Wayahudi wakamjibu wakasema,
kwa ajili ya kazi njema hatukupigi kwa mawe,
kwa ajili ya kazi njema hatufanyi nini, msomaji?
hatukupigi kwa mawe, bali kwa kukufuru, kwa kukufuru.
Bali kwa kufanya nini? Kwa kukufuru. Maliza andiko.
Na kwa sababu wewe uliye mwanadamu wajifanya mwenyewe u Mungu,
Ndiyo, wajifanye mwenyewe u nani?
U Mungu.
U Mungu. Sasa kumbe makufuru tuliona mwanadamu akijifanya kuwa Mungu anafanya nini? Anakufuru. Inaitwa blasphemy kwa lugha ya Kiingereza. Tukielekea mbele, maana ya pili ya makufuru, Marko 2:7, ndio nimalizie tabia ya Wamedi na Wajemi.
Marko 2:7, Biblia inasema, mbona huyu anasema hivi?
Ndiyo. Ehe. Mbona huyu anasema hivi, anafanya nini?
Anakufuru.
Anakufuru.
Ni nani awezaye kusamehe dhambi
Ndiyo. Ni nani awezaye kusamehe dhambi isipokuwa ni mmoja tu, ndiye Mungu.
isipokuwa ni mmoja, naye ndiye Mungu?
Bwana asifiwe.
Amen.
Mhubiri ana uwezo wa kufanya nini? Wa kukusamehe dhambi zako?
Wa kusamehe dhambi
Hakuna uwezo huo, uko na nani? Na Mungu peke yake.
na Mungu tu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na ndio unaona leo hii watu wanaenda wanapiga magoti mbele ya nini? Ya mhubiri, kinyume na nini? Na maandiko takatifu.
Sheria.
Kivipi? Zaburi 95 fungu lake la 6. Zaburi 95 fungu lake la 6.
Biblia inasema,
Ndiyo.
njoni tuabudu tusujudu,
Njooni tuabudu na tufanye nini, msomaji?
na tusujudu, tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba.
Na tusujudu. Tupige magoti mbele ya mchungaji, tupige magoti mbele ya fadha, tupige magoti mbele ya pope.
Hapana, hapana, hapana,
Mungu anasema njooni tumwabudu na tupige magoti mbele za nani?
za Bwana aliyetuumba.
Mbele aliyetuumba.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hakuna kupiga magoti mbele ya mhubiri. Swali, je, wale watumishi wa kale mitume walipigiwa magoti ama hawakupigiwa? Tuulize maandiko mtumishi, kitabu cha Matendo ya Mitume 10:25.
10:25 Biblia inasema, Petro alipokuwa akiingia Kornelio
Matendo ya Mitume, maandiko inasema Petro alipokuwa akiingia Kornelio akafanya nini?
akatoka muraki
Akatoka kwenda kumlaki Petro, maana Petro ni wakati alikuwa gerezani akaomba.
akamwangukia miguu,
Biblia inasema mpaka minyororo mikatale ikafanya namna gani?
ikaanguka,
Ikafunguka. Alipoingia Kornelio akatoka, ama Cornelius akatoka kwenda kumlaki mtume Petro, kukawa nini?
akamwangukia miguu,
Akamwangukia wapi Kornelio? Akaangukia Petro kwa miguu yake. Twende.
akamsujudia.
Akasujudia Petro kwa miguu yake, lakini Petro akamwacha.
Lakini Petro
Petro akainua Kornelio akasema, simama, mimi nami ni nani?
akamuinua, akasema, simama, mimi nami ni mwanadamu, ni mwanadamu, ni mwanadamu.
Mimi nami ni nani? Ni mwanadamu. Bwana asifiwe.
Amen.
Mitume walikataa kupigiwa magoti. Haleluya!
Amen.
Mitume walikataa kupiga magoti. Sasa swali, msomaji, malaika walikubali kupigwa magoti? Kitabu cha Ufunuo 19 fungu lake la 10. Malaika 19:10, kitabu cha Ufunuo.
19 fungu la 10 Biblia inasema, kisha nikasiona mbingu.
Ndiyo. 19:10 Ufunuo, msomaji.
Biblia inasema, nami nikaanguka mbele ya miguu yake
Ndiyo. Nami nikaanguka mbele ya miguu yake ili huyo ni Gabrieli.
ili nimsujudie.
Sikia, yaani Yohana alipoonyesha mambo makuu na malaika Gabrieli akaanguka juu chini ya miguu yake ili asujudie Gabrieli. Ikafanyika nini?
Akaniambia, angalia, usifanye hivi.
Akaniambia, angalia, usifanye hivi, mimi ni mjoli wako na ndugu zako walio na ushuhuda wa Yesu.
Mimi ni mchori wako na wa ndugu zako walio na ushuhuda wa Yesu. Msujudie Mungu, kwa maana ushuhuda wa Yesu ndio roho ya unabii.
Msujudieni Mungu, kwa maana ushuhuda wa Yesu ni nini, msomaji?
Ni roho ya unabii.
Hivyo hata malaika walikataa kupigwa nini, msomaji?
Magoti.
Kupigiwa magoti. Bwana asifiwe.
Amen.
Hivyo kama malaika watakatifu walikataa wasipigwe magoti, ni kwa nani, msomaji, tunastahili kupiga magoti?
Kwa Mungu.
Tuulize Biblia, msomaji, usiseme yako. Kitabu cha Filipi 2:9.
9 mpaka 10, Mungu anasemaje?
Biblia inasema,
Ndiyo.
kwa hiyo tena Mungu alimuadhimisha mno,
Kwa hiyo vile Mungu alimwadhimisha mno,
akamkirimia jina lile lipitalo kila jina,
akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la pasta, jina la askofu, jina la nani?
ili kwa jina la Yesu, la Yesu, la Yesu, La Yesu, kila goti lipigwe, Lipigwe.
Kwa jina la Yesu kila goti lifanye namna gani? Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa jina la Yesu kila goti lifanyiwe nini?
Lipigwe.
Maliza andiko kwenda chini.
Ila vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa
Na vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni nani?
Yesu Kristo ni Bwana, Ni Bwana.
Bwana asifiwe.
Amen.
Asante sana. Sikia, hivyo ndivyo ilivyo. Tunayestahili kupiga magoti kwake wana Masimba ni nani? Ni Yesu mwenyewe, sio kwa askofu, sio kwa padri, sio kwa mtu yeyote, ila Yesu wetu aliye mbinguni.
Ni Yesu Kristo. Amen.
Hivyo ndivyo ilivyo. Makufuru ni hatari. Angalia tena system kama hii ikaingia. Timotheo wa kwanza 3:1, msomaji ukiteremka. Timotheo wa kwanza 3:1, ukiteremka.
Biblia inasema ni neno la kuaminiwa.
Ndiyo, ni neno la kuaminiwa.
Mtu akitaka kazi ya askofu,
Mtu akitaka kazi gani, msomaji?
Ya askofu, atamani kazi njema,
Ya askofu, atamani kazi njema. Whoever desires the office of a bishop anatamani kazi gani?
Njema.
Kazi njema. Twende.
Basi imempasa askofu awe mtu asiyelaumika,
Jambo la kwanza, askofu awe mtu asiyefanya nini?
Asiyelaumika, mume wa mke mmoja,
Asiyelaumika. Twende. Mume wa nani?
Wa mke mmoja, Wa mke mmoja,
Mume wa nani? Hiyo askofu ni title ya kina nani, msomaji? Ya wanaume, si wanawake. Askofu ni title ya kina nani?
La wanaume,
Ya wanaume, sio wanawake. Leo unasikia Bishop Margaret Wanjiru, Bishop sijui nani, Bishop Moraa Evelyn. Tangu lini askofu ni title ya kina nani?
La wanaume.
Ya wanaume. Maliza andiko, msomaji.
Mwenye kiasi na busara,
Mwenye kiasi na busara, mtu wa utaratibu, mkaribishaji, ajuaye kufanya nini?
mtu wa utaratibu, mkaribishaji, ajuaye kufundisha, Kufundisha, si mtu wa kuzoea ulevi,
Ajuaye kufundisha, si mtu anayezoelea nini, msomaji?
Ulevi, si mpiga watu, bali awe mpole, si mtu wa kujadiliana, wala asiwe mwenye kupenda fedha, mwenye kusimamia nyumba yake vyema,
Ulevi. Twende. Si mpiga watu, bali awe mpole, sio mtu wa kujadiliana, ndiyo, ala asimamie nini, msomaji?
Nyumba yake vyema, Vyema, ajuaye kutiisha watoto katika ustawi, ustahifu,
Nyumba yake namna gani? Vyema. Twende. Ajuaye kulea watoto katika ustahifu, yaani
yaani mtu asiyejua kusimamia nyumba yake mwenyewe atalitunzaje kanisa la Mungu?
atalitunzaje kanisa la Mungu? Asante. Kumbe wakaingisha Rumi ikalete watu kusimamia kanisa bila nini? Bila mke, kinyume na nini?
Familia, maandiko.
Na maandiko. Sikiliza, kumbe kusimamia kanisa, mtu anasimamia akiwa na nini? Na familia yake. Unapoendelea, wakaleta mafundisho gani? Kitabu cha Timotheo wa kwanza 4:1. Timotheo wa kwanza 4:1. Timotheo wa kwanza 4:1, kabla usome. Asante Baba yetu, tunakushukuru. Tunaendelea na huduma hii, endelea kuishikilia mpaka ikamilike kwa jina safi la Yesu tunaomba na kuamini.
Amen.
Tuendelee mbele msomaji. Kitabu cha Timotheo wa kwanza 4:1 mpaka 3, twende kazi.
Biblia inasema, basi Roho anena wasiwasi
Ndiyo. Basi Roho anena wasiwasi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na nini, msomaji?
ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, Na imani, Na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo
Wengine watajitenga na nini? Na imani. Twende. Wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya nini, msomaji?
na mafundisho ya mashetani, Ya mashetani,
Ya mashetani. Twende.
Wa unafiki wa watu wasemao uongo,
Kwa unafiki wa watu wapendao uongo, Mwalimu soma vizuri.
wakichoma moto,
Kwa unafiki wa watu wasemao uongo,
wakichoma moto dhamiri zao wenyewe, Dhamiri zao wenyewe, wakiwazuia watu wasioe, Wakiwazuia watu wasioe.
wakichoma moto nini? Dhamiri zao wenyewe. Rudia. Ehe, rudia.
Wakiwazuia watu Wasioe.
Wasifanye nini? Kumbe system ya Rumi inazuia watu wasifanye namna gani?
Wasioe.
Wasioe. Na si wewe mwenyewe ni shahidi. Kwani wahubiri wa Rumi wanaoa?
Hapana.
Hawaoangi? Kumbe Mungu alionyesha kupitia kwa Paulo ya kwamba watu wasije watu wasifanye namna gani?
Wasioe.
Wasioe. Mungu anasemaje? Mhubiri 4 fungu lake la 9 mpaka 11, msomaji. Mhubiri 4 fungu lake la 9 mpaka 11.
Biblia inasema afadhali kuwa wawili kuliko mmoja.
Ndio. Rudia.
Afadhali kuwa wawili kuliko mmoja.
Kuliko Afadhali kuwa wawili kuliko kuwa nini?
Mmoja.
Teremka chini mwalimu.
Maana wapata ishara njema kwa kazi yao.
Maana wapata ishara njema kwa kazi gani?
Kwa kazi yao.
Teremka kwa maandiko.
Kwa maana wakianguka, mmoja wao atamuinua mwenzake.
Wakianguka, Mwingine atainua yupi?
Mwenzake.
Mwenzake. Twende mbele.
Lakini ole wake aliye peke yake, Peke yake.
Ole wake aliye nini? Hiyo tunashauri watu waoe na kuolewa kwa jina la Yesu.
Amen.
Ole wake aliye peke yake. Teremka mwalimu.
Aangukapo, wala hana mwingine wa kumuinua.
Angukapo, Hana mwingine wa kufanya nini?
Wa kumuinua.
Wa kumuinua. Twende.
Tena wawili wakilala pamoja, Tena wawili wakilala pamoja, Tena wawili wakilala pamoja, upate hapo watapata moto.
Rudia. Rudia tena. Upate Hapo watapata nini msomaji?
Moto.
Hapo watapata nini?
Watapata moto.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wawili wakilala pamoja watapata moto. Sasa mimi nauliza, hii moto ya mapadri wanapeleka wapi? Sikia, wawili wakilala pamoja watapata nini?
Watapata moto.
Hata mimi nikitoka hapa nitapelekea mke wangu nini?
Moto.
Moto. Juu ni mke wa halali niliunganishwa naye kwa ndoa.
Amen.
Hivyo ndivyo ilivyo. Kwa hivyo kumbe system ya Rumi ilienda kinyume na nini? Na maandiko. Sasa nimekumbuka. Halo?
Yes.
Kuna mahali wanasema ya kwamba Petero alikuwa papa wa kwanza wa nini? Eti the first pope.
Wa kanisa.
Sikia, mapopu wote katika historia hawaoi. Lakini tuulize maandiko msomaji, Petero alioa ama hakuoa? Tuulize Biblia itusaidie, Mathayo 8:14.
Mathayo 8:10.
Mathayo 8 fungu lake la 14, msomaji.
Biblia inasema hata Yesu alipofika nyumbani kwa Petro,
Ndio. Hata Yesu alipofika nyumbani kwa Petro mtume, akamwona nani?
akamwona mkwe, Mkwe wa Petro,
Mkwewe Petro, mama yake mkewe, amelala kitandani, hawezi alo.
mamaye mkewe, amelala kitandani, hawezi oma. Yes.
Kumbe angalia, kumbe Petro alikuwa na mama mkwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Alikuwa na mother in law. Kwa lugha rahisi, Petro alikuwa ameoa na ana mke tena ako na mother in law.
Nanyomete.
Praise the Lord.
Amen.
Ndio Petro hawezi kuwa papa wa kwanza katika historia.
Amen. Amen.
Maana katika historia inaonyesha Petro alikufa mwaka wa 65 AD na Rumi ilianzishwa na upagani mwaka wa 321 what? AD.
Ndi.
Hiyo miaka ilikuwa imepita mingi ndio kuja kuanzishwa. Petero hawezi kuwa nani? Papa wa Kirumi. Kwa nini nakataa hivyo? Petro wa kwanza 5 fungu lake la kwanza, Petro anasemaje? Anajikaunti among the elders, ama kwa wazee wenzake. Twende kazi.
Petro wa kwanza 5.
5 fungu lake la kwanza.
Biblia inasema na wasihi wazee walio kwenu,
Maandiko inasema, na wasihi wazee walio kwenu, mimi niliye mzee yupi msomaji?
mimi niliye mzee mwenzio, Mwenzio, na shahidi wa mateso ya Kristo,
Mwenzio, na shahidi wa mateso ya nani?
Wa Kristo, na mshirika wa utukufu utakaofunuliwa baadaye.
Ehe, ndio utakaofunuliwa baadaye. Bwana asifiwe.
Amen.
Nao ndio wanasema ya kwamba Petro ni mwamba. Wanasema kwamba Petro ni nani?
Ni mwamba.
Ukipita na Petro inamaanisha nini? Walimu wa primary mnajua vile mnakuwa mnafundisha watoto kwa shule. Unasema Peter means what? Rock. Lakini swali kwa maandiko, angalia, nilikuwa nafanya research nikagundua the word Peter in Greek inamaanisha Petros in Greek. Petro, yani the word Peter in Greek inamaanisha nini?
Petro.
Petros. Petros means a small stone. Praise the Lord.
Amen.
Kajiwe tu kadogo tu. Lakini the original word for rock in Greek it's called Petras. Petras means a rock, a huge stone.
Mwamba.
A huge stone that is unmovable. Praise the Lord.
Amen.
Jiwe kubwa Tukienda kwa undani, Petro hivyo alikuwa ameoa, na Petro hakupigiwa magoti vile wanapigiwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni kinyume, na ndio unaona kumbe tabia zote za Wababeli, za Wayunani, kuabudu mwanadamu, zote zinapatikana kwa mnyama wa nini? Wa Ufunuo 13, kinyume na nini mpendwa? Na Biblia takatifu yake Mwenyezi Mungu. Wapendwa, na ndiposa Yesu ameleta maneno haya hapa katika Masimba, ufunuliwe macho. Uchaguzi inabaki wapi? Inabaki kwako.
Wako.
Upende ufuate Yesu, upende ufuate njia ya mwovu. Mambo ni mawili. Na ndio unaona kila mahali pembe, yaani shetani umwiga nani? Umwiga Mungu kila wakati. Halo?
Yes.
Shetani umwiga nani?
Mungu.
Umwiga Mungu. Kivipi? Kila wakati shetani analeta counterfeit. Kwa nini? Isaia 14:12. Isaia 14:12, msomaji.
14:12 Biblia inasema jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni,
Changamka kwa haraka. Ndio. Jinsi ulivyo kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi,
ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi, jinsi ulivyokatwa kabisa,
jinsi ulivyokatwa kabisa,
ewe uliyeangusha mataifa.
ewe ulioangusha mataifa, nao usema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni.
Nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za mbingu, nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano katika pande za mwisho za kaskazini.
Ndio mlima wa mkutano, ndio
Nitapaa kupita vimo vya mawingu,
nitapaa kupita vimo vya mawingu. Soma.
nitafanana na yeye aliye juu,
Nitafanana na yeye aliye wapi?
aliye juu
Kumbe shetani anataka kufanana na nani?
na Mungu.
Ndio maana akaingia kupitia kwa pembe yupi? Pembe mdogo. Swali msomaji, kitu nilisahau nikumbusha tu watu wa Mungu.
Yes.
Salimiane kidogo. Haleluya.
Amen.
Sikia, kitu nilisahau ni sasa swali, wewe pastor, Yesu ako na pembe, Mungu ako na pembe. Maana kitabu cha Luka 1:69. Luka 1:69.
69 Biblia inasema ametusimamishia pembe ya wokovu
Yes. Maandiko inasema ametusimamishia pembe ya wokovu katika mlango wa wapi?
katika mlango wa Daudi, wa Daudi mtumishi wake, kama alivyosema tangu mwanzo.
Wa Daudi, ndio mtumishi wake. Hivyo mtumishi, pembe ya Mungu ako na pembe ya maana anayo, lakini pembe ya Mungu ni ya nini?
Yes. Anayo ya wokovu.
Ni ya kuokoa. Bwana asifiwe.
Amen.
Na ndiposa alikuwa, ukiangalia tabia hizi zote, unaangalia unagundua alikuwa na macho. Swali, Mungu ana macho ama hana? Zaburi 11 fungu, acha Biblia itusaidie. Zaburi 11 fungu la 4, msomaji.
11 fungu la 4 Biblia inasema Bwana yuko katika hekalu lake takatifu,
Ndiyo maandiko, Bwana yu katika hekalu lake takatifu,
Bwana ambaye kiti chake kiko mbinguni,
ambaye kiti kiko wapi?
kiko mbinguni.
Twende.
Macho yake yanaangalia,
Macho yake yanafanya nini msomaji?
yanaangalia, kope zake zinawajaribu wanadamu.
Yanaangalia. Ehe. Asante. Hiyo Mungu ana macho, maana msomaji, Mungu anayo macho.
Ana macho.
Methali 15:3, msomaji. Methali 15 fungu lake la 3.
15:3 Biblia inasema macho ya Bwana
Ehe. Ndio. Ehe.
yako kila mahali,
Macho ya Bwana yako kila mahali, mubaya na mwema.
yakimchunguza mbaya na mwema.
Ndio unaona wapendwa, hata duplicate kila wakati. Mara nitaingia kesho kwa imani, kesho kwa imani, baada ya kuwafunulia Marekani, maana kesho nitafundisha Marekani katika unabii pamoja na manabii wa uongo kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Hivyo kesho wapendwa, tutakuonyesha manabii wa uongo, ila ndani ya Biblia na Biblia pekee yake kwa jina la Yesu, na utaweza kuwatambua.
Amen.
Na ndio unaona wapendwa, aliiga akaharibu. Sasa swali, tunaona akapewa muda wake wa uwezo wa miezi 40 na ngapi?
Na mbili.
42. Miezi 42 ni ile iliyozungumziwa katika kitabu cha Danieli 7 fungu lake la 25, na Biblia inasema naye atanena maneno kinyume chake aliye wapi? Aliye juu.
Yeye aliye juu,
Naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye wapi?
aliye juu
Naye ataazimu kubadili majira na nini?
na wakati na sheria,
Na sheria. Nao watatiwa mikononi mwake kwa wakati, nyakati mbili na nusu nini?
wakati na wakati.
Nusu wakati. Angalia sasa, hata nataka ufunguke.
Katika maandiko siku moja ni sawa na mwaka mmoja. Pastor uko serious? Kitabu cha Hesabu 14 fungu la 34.
Hesabu 14:34, Biblia inasema, kwa hesabu ya hizo siku mlizopeleleza ile nchi,
Numbers, ndio. Ndio. Kwa hesabu ya hizo siku mlizopeleleza hiyo nchi, yaani siku 40, kila siku kuhesabiwa kuwa mwaka.
yaani siku 40, kila siku kuhesabiwa mwaka.
Amina.
Amen.
Kwa Mungu siku moja ni sawia na nini?
Na mwaka.
Na mwaka mmoja. Ezekieli 4:6. Ezekieli 4:6, msomaji.
Ezekieli 4:6, Biblia inasema, tena utakapotimiza hizo utalala kwa ubavu wako wa kuume, nawe utachukua uovu wa nyumba ya Yuda siku 40, siku moja kwa mwaka mmoja,
Ezekieli 4:6. Ndio. Tena. Ndio. Siku moja kuwa nini?
kwa mwaka mmoja nimekuagiza.
Siku moja kuwa kama mwaka uliopendwa moja.
Mwaka mmoja,
Hivyo katika maandiko siku moja ni sawia na mwaka ngapi?
Mwaka mmoja
Na mwaka mmoja ni sawia na siku ngapi?
Na siku moja.
Sasa unabii ilitimia aje? Angalia, ilikuwa miaka 3 na nini na nusu.
Na
Mwaka kulingana na maandiko una miezi ngapi? 12. Mwaka una miezi ngapi, msomaji?
Miezi 12.
12. Na hakuna mwenye ajui hiyo. Nani ajui hiyo? Mwaka una miezi ngapi?
12.
Kuanzia Januari hadi Disemba. Praise the Lord.
Amen.
Mwaka una miaka 12. Kwa miaka 3 utapiga hesabu 12 mara 3 ni ngapi? 36. Asante. Shebadesi, naona napata hesabu haraka. 12 mara 3 ni 36. Aya, nusu ya miaka ni miezi ngapi?
Miezi 6.
6. 36 ongeza 6 ni ngapi? 42. Sasa pale Danieli akasema kuhusu miaka 3 na nini? Na nusu.
Na nusu.
Ufunuo ikazungumza kuhusu miezi 40 na ngapi?
Miezi na miwili.
Na mbili. By the way, unabii wa Danieli na Ufunuo ni mapacha.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tena si mapacha tu, identical what? Twins. Yaani mapacha identical ni wale pastor ukiangalia hautofautishi huyu ni nani. Huyu atakutusi, utakamata ndugu yake utachapa. Sikia, identical twins hauachani. Na ndio unaona sasa katika maandiko mwezi una masiku mangapi?
30.
Masiku 30, sio 31, 28. Kuna vitu kama hiyo. Kwa maandiko ina miezi ngapi?
30.
30. Thibitisho lake ukisoma kitabu cha Mwanzo 7 fungu lake la 15 ukiteremka, mwezi una miezi ngapi? Masiku ngapi? 30. Kulingana na nini? Na Biblia yake Mwenyezi Mungu. Sasa ili tupate masiku ya hii miezi, hebu tuangalie ni 42 mara ngapi? Mara 30. Utapata ni ngapi? 42 times 30 utapata ni ngapi?
26.
1200 and what? And 60. 1260. Hiki ndicho kipindi kinaitwa cha zama nini? Za giza. 1260 hizo ni siku. Ukibadilisha katika historia ya Biblia inakuwa ni miaka 1200 na ngapi? Na 60. Ni kipindi ambacho Roma ilitesa watu wa Mungu, kanisa la Kirumi likaua watu wa Mungu wengi, wakiwemo tuliona kina John Huss wakauawa, Jerome wakauawa, John akina Scott wakauawa, kina John Calvin, kina John Wesley wakamalizwa, kina William Tyndale wakauawa. Kipindi hiko cha zama za giza wakauawa na Rumi. Kipindi hicho ilithibitisha aje? Wengine wakauawa kwa misumeno, wengine wakatiwa gerezani, wengine wakateswa kwa kufungwa. Pastor, uko serious? Kitabu cha Waebrania 11:34, Biblia ithibitisha, maandiko ithibitisha.
Waebrania 11.
Na by the way, kabla usome, vile Rumi ya kishenzi ama pagan Rome iliua mitume, ndivyo pia Papal Rome iliua nini? Iliua wana matengenezo. Mnielewe, kuna watu tunaita wana matengenezo ama reformers. Ndivyo ilifanya. Twende kazi, msomaji.
Waebrania 11 30, Biblia inasema,
34. Twende kwa haraka.
Walizima nguvu za moto,
Walizima nguvu za moto,
waliokoka na makali ya upanga, Walitiwa nguvu baada ya kuwa dhaifu, walikuwa hodari katika vita,
waliokoka Panga. Ndiyo, walikuwa hodari katika vita,
walikimbiza majeshi ya wageni.
walikimbisha majeshi ya wageni.
Wanawake walipokea wafu wao
Wanawake walipokea wafu wao waliofufuliwa, wengine wakaumizwa hata kuuawa.
waliofufuliwa, lakini wengine waliumizwa vibaya hata kuuawa.
Kina John Huss wakamaliza, twende.
Wasikubali ukombozi ili wapate ufufuo ulio bora,
Wasiukubali ukombozi ili wapate ufufuo ulio namna gani, wapendwa?
ulio bora.
Ulio bora. Twende.
Wengine walijaribiwa kwa dhihaka na mapigo,
Patia dhihaka na mapigo, wengine wakafungwa na kutiwa hata gerezani, walipigwa kwa mawe, walikatwa kwa misumeno, wakajaribiwa, waliuawa kwa upanga,
naam kwa mafungo na kwa kutiwa gerezani. Walipigwa kwa mawe, walikatwa kwa misumeno, walijaribiwa, waliuawa kwa upanga, walizunguka zunguka wakivaa ngozi za kondoo
walizunguka wakivaa ngozi za kondoo na ngozi za mbuzi, walikuwa wahitaji, wakiteswa, wakitendwa mabaya,
na ngozi za mbuzi. Walikuwa wahitaji, wakiteswa, wakitendwa mabaya. Watu ambao ulimwengu huu haukuwastahili kuwa nao.
haukustahili kuwa nao,
Walikuwa wakizunguka zunguka katika nyika na katika milima na katika mapango na katika mashimo ya nchi.
walizunguka zunguka, ndiyo, na katika mashimo ya nchi, ndiyo,
Na watu hao wote wakiisha kushuhudiwa kwa sababu ya imani yao,
wakiisha kushuhudiwa kwa sababu ya imani yao, hawakuipokea ahadi.
hawakuipokea ahadi, kwa kuwa Mungu alikuwa ametangulia kutupokea sisi katika kilicho bora,
Kutuwekea sisi kilicho bora,
ili wao wasikamilishwe pasipo sisi,
ili wote wasikamilishwe pasipo nini?
pasipo sisi.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wakauawa kwa upanga, wakateswa wengi. Kumbe ilikuwa imeonyeshwa katika maandiko na maono kupitia mitume kwa jina la Bwana. Vile mitume waliuawa na kuteswa, ndivyo hivyo vile vile katika zama za giza.
Amen.
Kuanzia ilianza mwaka gani? Mwaka wa 538 AD, 538 AD up to 1798 what AD, mwaka wa 1798. Swali, nini kilichofanyika? Maandiko ilisema na yule mnyama akapata nini?
Jeraha la mauti.
Jeraha. Jeraha la mauti. Jeraha la mauti, deadly wound in history, inamaanisha pia kifo, kuuawa. Ilifanyika nini? Mwaka wa 1798 ilikuwa actually wachukuliwe, angekamata zaidi na kufikisha by 1797, lakini ilikuwa itimie unabii wa siku 2000 na ngapi? 260. Ndiposa by 1798 mkiongozi wa Ufaransa aliyekuwa anaitwa Emperor Napoleon, Emperor Napoleon ama mfalme huyo wa Ufaransa akatuma mjamaa mmoja aliyekuwa mwanajeshi mashupavu, alikuwa anaitwa Berthier, John Berthier, akaingia Vatican na akakamata Pope Pius wa sita, akaagizwa usiue yeye, umleta akiwa namna gani? Akiwa hai. Akakamata Pope Pius wa sita hadi Ufaransa, wakachukua gereza hadi gereza lingine. Baadaye ama hatimaye yeye akafanya namna gani? Akafa. Pope Pius wa sita akafa. Wakapoteza nguvu zao za kiserikali na za utawala wa dunia yote.
Amen.
They lost their state power and as the world superpower at that time. Na baada ya wao kupoteza uongozi huo, Biblia inasema aliyepata jeraha tena jeraha lake likaanza kufanya namna gani?
Ikaanza kupona.
Kupona. Kupona kivipi? Baada ya papa sikunyamaza kwa muda mrefu, ama Rumi ya kipapa kunyamaza na kutulia kwa muda mrefu, nini kilichofanyika? Mwaka wa 1929 rais wa Italy aliyekuwa anaitwa Mussolini, wanahistoria wananielewa wanazungumzia nini. Mussolini alikuwa ni rais wa Italy, akafufua Vatican tena, akamuinua Papa wa Rumi mwingine aliyekuwa anaitwa Pope Gaspar by the year 19 what? 1929. Likaanza kufanya namna gani? Kupona. Likaendelea na kutiwa nguvu, na atakuja kuonyesha baadaye, baada ya wao kuanguka, Ni nchi gani iliyosimama? Na mada ya kesho itakuwa Marekani katika nini? Unabii wa Biblia, America in Bible what? Prophecy. Hiyo ina maana Rumi ikatekeleza maneno yao, na ndio kwa nini aliuawa. Biblia ilisema ukiua kwa upanga na wewe utafanya nini?
Utauawa kwa upanga.
Utauawa kwa upanga. Ukichukua watu mateka na wewe utachukulia nini?
Utachukuliwa mateka.
Utachukua mateka. Unabii wa Biblia ikatimia kwa jina la Yesu.
Amen.
Wapenda mateso yaliyofanyika, lakini nataka nikwambie hivi na nikutahadharishe hivi vizuri ya kwamba historia inafanya nini? Inajirudia. Kivipi? Kitabu cha Mhubiri 1 fungu lake la 9. Mhubiri 1:9. Mhubiri 1:9.
Biblia inasema yaliyokuwako
Ndiyo yaliyokuwa hapo kipindi kile cha zama za giza ndiyo yatakayokuwa, na yaliyotendeka ndiyo yatakayotendeka.
ndiyo yatakayokuwako, na yaliyotendeka ndiyo yatakayotendeka, wala jambo jipya hakuna chini ya jua.
Ndiyo, hakuna chini ya jua. Na kama kuna kipindi mateso inakuja zaidi, ni kipindi hiki, muda usiokwenda mbali. Lakini nataka niwahakikishie tumaini kwa Yesu, haleluya, ya kwamba mateso haya yatakayokuja hayatakuwa kama zama za giza, yatakuwa mafupi sana, na watu wa Yesu wanaingia mbinguni kwa jina la Bwana.
Amen. Amen.
Watateswa kwa muda mfupi, wataingia. Ndio maana kwa nini nasema huwezi kuwa mrefu? 24:22 Mathayo 24:22 kitabu cha Mathayo.
Biblia inasema na kama siku hizo zingalifupishwa,
Ndio kama siku hizo
zisingalifupishwa,
zisingelifupishwa siku hizo za mateso,
angeokoka mtu yeyote,
angeliokoka mtu yeyote, lakini kwa ajili ya wateule wakao mazima siku hizo zitafupishwa.
lakini kwa ajili ya wateule zitafupishwa siku hizo. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Itakuwa ukisoma Ufunuo 17:12, it will be the shortest time. Wataongoza kwa muda wa lisali ngapi?
Moja.
Just 1 hour, na Yesu arudi. 1 hour katika saa ya unabii ni muda mfupi mno. Watoto wa Mungu wanateswa na Mikaeli anasimama atetea watu wake, tuingie nyumbani kwa jina la Yesu.
Amen.
Hivyo wapendwa, mimi nataka niseme usicheze na dunia hii. Dunia imekwisha, na ndiposa unaona mwanamke kahaba nini alifanya ya mwisho. Nataka nihitaji ninapokamilisha. Mwanamke kahaba akalete kikombe cha mwanamke kahaba, ni mafundisho uongo kulingana na kitabu cha Isaya 29 fungu lake la 9 mpaka 12. Watu wameelewa. Nisomee hilo ndio nifunue hii mambo na Krismasi.
Isaya 29,
29:9 mpaka 12.
Biblia inasema ngojeni mstaajabu,
Ndio. Ngojeni mstaajabu, fanyeni anasa zenu na kuwa vipofu.
fanyeni anasa zenu na kuwa vipofu. Wamelewa wala si kwa mvinyo,
Wamelewa wala si kwa pombe ya chang'aa,
wamewayawaya wala si kwa sababu ya kileo.
wamewayawaya wala si kwa sababu ya kileo, kwa maana Bwana
Kwa maana Bwana amewamwagieni roho ya usingizi, ya usingizi.
amewamwageni roho ya nini? Ya usingizi. Yaani, twende msomaji, umechoka usaidie.
Yes. Amefumba macho yenu, yaani manabii,
Amefumba macho yenu, yaani manabii wahubiri, amefunika vichwa vyenu, yaani waonaji, na maono yote.
amefunika vichwa vyenu, yaani waonaji. Na maono yote yamekuwa kwenu kama maneno ya chuo
Yaani Biblia imekuwa kama chuo ambacho imetiwa nini?
kilichotiwa muhuri, ambacho watu humpa mtu aliye na maarifa,
Haieleweki. Twende mbele, ambacho mshiriki anachukulia mhubiri. Twende, wakisema tafadhali ukisoma hiki, akasema siwezi, kwa kuwa kimetiwa nini?
wakisema, tafadhali ukisome hiki. Akasema, siwezi, kwa kuwa kimetiwa muhuri. Muhuri.
Mhubiri akitulia kitabu cha Danieli na Ufunuo anasema imetiwa nini?
Imetiwa muhuri.
Tutasoma mbinguni. Kuna kitu kama hiyo. Mungu ametufunulia tuisome duniani kwa jina la Yesu, ndio tuelewe. Sasa angalia, wakaleta mafundisho potofu. Mmoja yao iliyoletwa ni Christmas. Andika hapo kwa Christmas. Walo, watu wa kusherehekea Christmas tuinue mkono.
Yes.
Ha? Hakuna kuinua mkono marafiki. Sikia, Christmas wakidai ya kwamba tarehe 25 nani alizaliwa? Eti Yesu alizaliwa tarehe 25 mwezi wa 12.
Yes.
Wacha nikusaidie leo historia ya Biblia. Tarehe 25 si Yesu alizaliwa. Tarehe 25 si Yesu alizaliwa.
Swali, wewe mhubiri, ni nini ilifanyika? Nini ilifanyika? Tarehe 25 kuna mambo yanafanyika. Yeremia 7:17, msomaji.
Yeremia 7:17.
Yeremia 7:17.
Biblia inasema, je, uone wanavyotenda katika miji ya Yuda
Ndio. Je, uone wanavyotenda katika miji ya Yuda
na katika njia kuu za Yerusalemu?
Na katika njia kuu za Yerusalemu?
Watoto huokota kuni, Watoto huokota kuni, Na baba zao Huwasha moto, Moto.
Rudia. Uokote nini? Ndio. Uwasha nini? Uwasha nini? Endelea.
Na wanawake ukanda unga, Ukanda unga, Ukanda unga, Ukanda unga, Ili kumfusia mikate Malkia wa mbinguni.
Rudia. Na wanawake ufanye nini? Na wanawake ufanye nini? Na wanawake ufanye nini? Ili wafanye nini? Malkia Malkia wa mbinguni. Semiramis wanatengeneza, kwani mnaelewa, tarehe 25, 24 jioni mnakandanga unga kila mahali na kufanya mikate, machapati zinapikwa, vinono vinatengenezwa, kuku siku hiyo zinaona shida, wanachinjwa kama kuku wote, mbuzi wanaona tabu. Tarehe ngapi? Tarehe 25. Sikia swali, wewe pastor, nini ilifanyika tarehe 25? Kitabu cha Yeremia 52 fungo lake la 31 kiteremka mpaka 33. Nini ilifanyika?
Yeremia 52.
Yeremia 52 fungo lake la 31, msomaji.
Biblia inasema, hata ikawa katika mwaka wa 37 wa kuhamishwa kwake Yoakini mfalme wa Yuda, katika mwezi wa 12,
Maandiko inasema hata ikawa ndio ndio mfalme wa Yuda, katika mwezi wa ngapi msomaji?
Wa 12, Wa 12, Siku ya 25, Ya 25,
Mwezi wa ngapi? Teremka na andiko. Siku ya nini? Sawia na tarehe ngapi msomaji?
Ya 25 mwezi wa 12,
Tarehe 25 ya mwezi wa 12, twende.
Ya mwezi, Evil Merodaki,
Ya mwezi, Evil Merodaki.
Evil Merodaki,
Ndio hiyo Evil Merodaki, sawa, soma iko sawa.
Mfalme wa Babeli, katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake,
Mfalme wa Babeli, katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake,
akamwinua kichwa chake Yoakini
akamuinua Yoakini mfalme, twende, Akamtoa wapi msomaji?
mfalme wa Yuda, akamtoa gerezani. Gerezani.
Nani alitolewa gerezani tarehe 25 mwezi wa 12?
Yoakini.
Yoakini ambaye alikuwa ni maabusu. Maabusu ndiye alitolewa nini?
Gerezani.
Ilo tarehe 25 mwezi wa Disemba nini ilifanyika? Libusi likaruhusiwa Libusi likaruhusiwa Igo tarehe 25 moko ke Christmas inki kiarusetigwe chera.
Echera. Echera.
Libusi tari Yesu aiboretwe.
Amen.
Sio Yesu alizaliwa.
Amen.
Tarehe 25 sio Yesu alizaliwa.
Amen.
Ni maabusu alitolewa gerezani.
Amen.
Ukisherehekea mwezi wa 12 tarehe 25 unasherehekea nini? Maabusu. Maabusu. Libusi koseka. Tari Yesu. Sasa swali mtumishi, ninapoenda kukamilisha maneno, Yesu alizaliwa wakati gani msomaji? Tuulize maandiko. Luka 1:26. Luka 1.
Luka 1:26.
Ndio.
Biblia inasema, mwezi wa sita, Wa sita, Wa sita.
Maandiko inasema mwezi wa ngapi mwalimu? Mwezi wa ngapi? Kina mama mpo? Kina mama mpo? Tuinue mikono kwa jina la Yesu, kina mama wa Yesu. Mungu awabariki. Ilikuwa ni mwezi wa ngapi msomaji?
Wa sita.
Mwezi wa sita, twende.
Malaika Gabrieli alitumwa na Mungu
Malaika Gabrieli akatumwa na Mungu kwenda mpaka sehemu ya Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira
kwenda mpaka Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu
aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake wa mimbari, twende.
Yusufu wa mbari ya Daudi, Na jina lake bikira huyo ni Mariamu.
Jina lake bikira huyo alikuwa anaitwa nani?
Mariamu.
Mariamu, teremka.
Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliyopewa neema, Bwana yu pamoja nawe.
Ehe, uliyepewa neema, Yu pamoja nawe.
Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake,
Akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake.
Akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani?
Ehe, Ndio, ndio, na usiogope Mariamu,
Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu.
Umepata neema kwa Mungu.
Tazama utachukua mimba Na mimba.
Tazama utachukua nini? Tulia. Ilikuwa ni mwezi wa ngapi?
Mwezi wa sita.
Ilikuwa ni mwezi wa ngapi?
Wa sita.
Kina mama, Bwana asifiwe.
Amen.
Ukisoma Waebrania 2:14 mpaka 17 inasema Yesu alishiriki yale yale, kama ni kukua kama mtoto wa dunia hii, akashiriki akakuwa kama mtoto anazaliwa na miezi ngapi?
Tisa.
Miezi ngapi?
Tisa.
Tisa. Hivyo ina maana Yesu aliweza kuwa na miezi ngapi? Tisa. Swali, tuhesabu kutoka mwezi wa sita. Ukihesabu mpaka Disemba hata haijafika miezi 6, haijajaa. Ni miezi ngapi hiyo? Miezi 5, hata haijafika sita. Miezi 5. Niwaulize swali, Yesu alizaliwa na miezi 5?
Hapana.
Yesu alizaliwa na miezi 5?
Ah.
Yesu alizaliwa na miezi ngapi?
Tisa.
Tisa. Na ndio unaona Yesu akazaliwa na miezi 9, na Mungu hakutufunulia tarehe ya kuzaliwa kwa nani? Kwa Yesu.
Kwa Yesu.
Mungu aliachilia. Na katika maandiko, halo, wale watu tunaopenda kusherehekea kitu inaitwa happy what?
Yes. Happy birthday.
Happy birthday to you. Happy birthday. Halo?
Yes.
Wale watu ambao wanapenda kusherehekea happy birthday. Happy birthday kwa maandiko ilisherekewa na wapagani wawili katika historia. Mmoja wao ni nani? Ni Herode. Na katika birthday yake ikasababisha mtumishi wa Mungu Yohana akakatwa kichwa. Birthday. Basi ile yenye mnaweka wale wanafunzi university naona wanamwagiana maji, wanafanyiana vituko eti basi sijui nini. Wasikia, ukisherehekea birthday katika maandiko hakuna mahala manabii walisherehekea birthday wala mitume kwa jina la Yesu.
Amen.
Hakuna. Mungu alificha tarehe ya kuzaliwa kwa Yesu. Na ndio unaona birthdays wewe ng'ang'ana na kusherehekea. Tufuate kilichopo kwenye Biblia, sio mawazo ya wanadamu kwa jina la Yesu.
Amen.
Sio birthday, sikia. Tusishe birthdays. Mimi kwa upande wangu sisherehekei hiyo. Sisherehekei. Sina haja na hiyo. Halo? Na hiyo ndio unaona katika sikukuu za birthdays watu wananunua makeki, zinanunuliwa, kila kitu, vitu zinafanywa, watu wanasherehekea.
Yes.
Wapagani ndio walikuwa wanasherehekea nini? Birthday. Na historia inakiri watu wawili, mmoja wao ni Herode. Ukisoma katika kitabu cha Mathayo 14, ikasababisha mtumishi wa Mungu Yohana Mbatizaji kichwa ikafanya nini? Ikakatwa. Kwa sababu ya nini? Ya birthday. Hii mwingine ni yule mfalme alikuwa anaitwa Farao wa kule Misri. Baada ya kutabiri, Yusufu kutabiria wale wawili, mmoja akatolewa ndani, mmoja akasulubishwa. Kupitia kwa birthday ya mfalme, mtu akafanya namna gani? Akasulubishwa. Hao ndio peke yake walisherehekea watu ambao wanamtambua Mungu. Lakini kwa maandiko watu wa Mungu wote nimeona, sijaona. Na kama una andiko la kuthibitisha kwamba kuna mahali pale ilisherekewa, uniletee, nitakupa 10,000 kwa maandiko. Kwa maandiko tu, ile na vitabu 60 na ngapi? 66. Mahali Mkristo ama nabii wa Mungu alisherehekea nini? Birthday. Nikupatie elfu ngapi? 10. Hiyo usistruggle, mkipata wote hiyo pesa nawapatia. Sikia, mimi ni tajiri bwana. Wewe sicheze hiyo pesa. Wewe kuja leta elfu. Na kingine wacha nikusaidia tena leo. Kumbe ilisherekewa na wapagani. Christmas by the way inaitwa Xmas. Hello?
Yes.
X3. Kuna miti ya Krismasi. Ukisoma Yeremia 8 wanachonga miti, kumbe Yeremia alionyeshwa na kuanza kusherehekea. Ndio hiyo miti inaitwa X3. Xmas what? 3. X, X. Ndio unaona hizo miti zinawekwa kwenye masupermarket. Wengine tunaweka, alafu wanaweka kitu inaitwa disco light, vitu ya wapagani na si watu wa Mungu. Sikia. By the way, niwaulize swali napoenda kukamilisha. Salimiani kama mnanisikia watu wa Yesu. Sikia, nauliza swali hili. Mwalimu akifundisha shule, akuwekee mwanafunzi, awekee mwanafunzi X. X hivi. Huyo mwanafunzi ni mwerevu ama anastahili kusaidiwa?
Hakusaidiwa.
Maana hajijui mahali yako. Kwa lugha rahisi, ukisherehekea Krismasi, hiyo ni X, au ujielewi, unastahili ujielewe, ujirejelee, uone Yesu kwa jina la Bwana.
Amen.
Ndivyo ilivyo. Sikia, hiyo ni X. Hakuna kwa maandiko kwa watu wa Mungu, na ni posa na historia pia inaonyesha ukisoma kwa undani pia Wababeli wa kwanza, ufalme ulianzishwa na Nimrodi, kitabu cha Mwanzo 10 fungu lake la 8, aliyekuwa mke wa Semiramis, na Semiramis aliolewa na Nimrod. Nimrod ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 9 alitokana na uzao wa Am. Am alikuwa ni kijana aliyefanya nini? Aliyelaaniwa na baba yake. Aliangalia baba yake akiwa uchi akalaaniwa. Baadaye.